Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuzungumzia roho saba za Mungu. Naomba ufungue Biblia ya Kiswahili, mke wangu, utakuwa unaisoma. Roho saba za Mungu, au wanasema Kiingereza the sevenfold spirit of God. Roho saba za Mungu au mtawanyiko wa Roho Mtakatifu, wa Roho wa Bwana mara saba. Uliposikia na neno la Mungu linaposema kwamba roho ya Bwana ii juu yangu, roho ya Bwana inapokuwa juu ya mtu yeyote, huwa inakuja kwa mtawanyiko mara saba. Na unaposikia mtawanyiko mara saba ni ukamilifu wa Mungu. Saba ni namba ya ukamilifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu naye au roho ya Bwana inapokuja juu ya mtu inakuja katika mtawanyiko mara saba. Bwana Yesu nakubariki na kutukuza. Asante kwa wakati na majira haya. Naenda kusema na kanisa lako na watakatifu. Nisaidie Bwana, mapenzi yako yatimie. Niseme na watu hawa kama ulivyokusudia wewe. Nakubariki na kutukuza. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kushukuru. Amen. Kwa hivyo roho saba za Mungu, na nimesema ni mtawanyiko mara saba wa Roho Mtakatifu, na pia ni roho ya Bwana inapokuja juu ya mtu. Uliposikia ile Isaya 61 anasema roho ya Bwana i juu yangu, roho ya Bwana i juu yangu, nini maana yake? Na hiyo roho ya Bwana ilipokuwa juu yake ilikuja mara saba. Inapokuja na mtawanyiko mara saba, nini maana yake? Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12. Soma Kiswahili. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Yangu inasema then I turned to see whose was the voice that was speaking to me. And on turning I saw seven golden lampstands. Niliona vinara saba vya taa. Sasa sikiliza. Ukienda pia Isaya 11 mstari wa kwanza. Isaya 11 mstari wa kwanza. Ema akija hapo wasikunyang'anya kalamu na mchape.
Mchape na hiyo.
Usimhurumie. Isaya 11 mstari wa kwanza.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Mstari wa pili.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Unaona? Inasema and the spirit of the Lord shall rest upon him. Kiingereza kinaonyesha, msikize vizuri sana. Kinaonyesha kwamba roho ya Bwana itakuwa juu yake Kristo, sawa? Lakini inaonyesha ishara kwamba imegawanyika mara saba. Roho ya nani?
Acha.
Ya Bwana. Na anasema roho ya hekima, the spirit of wisdom and understanding, na ufahamu, the spirit of counsel, roho ya shauri, and might, na uweza, the spirit of knowledge, roho ya maarifa, and of the reverential, ila hali ya kumcha Mungu, na anasema and obedient fear of the Lord, na ile hali ya Kumwogopa Mungu kwa kumtii. Sasa sikiliza, tunaanza kueleza kwamba roho ya Bwana inapokuwa juu ya mtu na kufundisha wewe, kwa sababu utasimamia watu na kuwafundisha, lazima uyajue haya na uyaishi pia. Nasema roho ya Bwana inapokuja juu ya mtu, na unisikilize vizuri, inapotua juu ya mtu yeyote, inakuja bila mapungufu. Ndio maana sisi kama sisi tunaweza kuwa na mapungufu, lakini anapokuja roho wa Bwana au roho ya Bwana inapokuja juu yetu, inatukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inatukamilisha sisi, na inapotukamilisha inatupa mgawanyiko mara saba ambao unatukamilisha katika maeneo tofauti ya maisha yetu ya kiroho ambayo yatasawazishwa katika mambo ya mwili pia. Haleluya. Kwa hiyo anasema roho ya Bwana ina migawanyiko mara saba, na unaposikia masomo haya unatakiwa ujiulize, wewe ni kipi umekiona kwenye maisha yako? Au upo tu unasema nimejazwa roho, nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Ni lazima hivi vitu uelewe. Usio unazoea kusikia mafundisho ya neno la Mungu, usio unazoea kusikia Biblia inafundishwa, usio unazoea kusikiliza mahubiri. Ukiwa mtu wa kuzoea maandiko na kuzoea neno, basi ujue umeharibika kiroho, kwa sababu Mungu ni mpya kila siku, na Mungu husema kila siku, Mungu hujidhihirisha kila siku, Mungu huleta taarifa mpya kila siku, Mungu huleta ufunuo mpya wa neno ulilosoma miaka yote kwa upya. Kwa hivyo misingi hii unatakiwa uielewe. Anasema roho hizi, roho saba za Mungu. Ya kwanza, anapokuja roho wa Mungu juu yako, anaachilia roho inaitwa roho ya hekima, the spirit of wisdom. Roho ya nini? Ya hekima, the spirit of wisdom. Ema, uyashike vizuri sana haya, sawa? Yatakusaidia. Roho ya hekima. Na roho ya hekima Kiingereza inaitwa spirit of wisdom. Ni roho inayotupa kufanya kila jambo kwa ufahamu. Tunaposema roho ya hekima inatupa kufanya kila jambo kwa ufahamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio unafanya kitu unasema sijui. Hujui nini? Ha. Au una fikra za kutokujua. Roho ya hekima, tunaposema roho ya Bwana imekuja juu yetu, kuna fungu linaitwa roho ya hekima. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tusikie kama tuko pamoja. Haleluya. Roho ya hekima inapokuja kwetu, ni roho inatufanya kufanya kila jambo kwa ufahamu. Kwa ufahamu. Yaani ni kama kwa akili tunajua kwa ufahamu. Lakini pia roho hii inatupa kufanya kila jambo kwa ujuzi. Haleluya. Haleluya. Kwa ujuzi, sio tu kwamba inatokea tu, imetokea ninafanya. Kwa ujuzi. Bwana asifiwe. Ni watu tutolee tu mfano. Hebu angalia hapa. Tulipokuwa tunawaza kutengeneza hii sakafu, sawa? Mawazo yetu yalikuwa yanaelekea wapi? Kumbuka tulikuwa tunawaza kuziba pote na tufunike. Lakini nimekaa hapa nikawaza, sasa hii kazi, muda uliopo na mazingira, tunafanyaje? Ghafla nikasikia hekima, ujuzi unaingia kwenye fahamu zangu. Hebu fanya hivi. Hebu wekeni mkanda hapa, mfunge, mzuie haya maji yasije yakiingia ndani. Na hii kazi nyingine mtaiacha ilivyo tu kwa sasa, kwa sababu Muda mlionao ni wa kwenda kufanya mambo mengine makubwa zaidi ya haya. Anzieni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa roho ya ujuzi. Kwa hiyo unafanya jambo kwa ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukielewa watu waliookoka na wakajazwa Roho Mtakatifu sio watu mbumbumbu, watu wajinga wajinga, watu wapumbavu pumbavu. Watu ovyo ovyo tu legelege, hawajui wanachokifanya. Kutakuwa bado hujafunguliwa, utakuwa bado haujapokea sehemu ya hii roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tukiwe tuko pamoja. Haleluya. Itakuwa umepokea Mungu katika namna ya kutokueleweka. Lakini ukipokea Mungu katika hali ya kueleweka, Roho Mtakatifu akisha kaa juu yako, roho ya Bwana kama inavyotajwa, inakuja na fungu inaitwa roho ya hekima. Inatufanya kufanya kila jambo kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujuzi, sio tu kufanya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kufanya tu ovyo ovyo. Pia inatufanya roho ya hekima tufanye kila jambo kwa kuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inatuweka katika eneo la kufanya kila jambo kwa kuliishi, sio kwa kuigiza. Tunaliishi hilo jambo kabisa. Hekima inatufanya tuliishi jambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo roho ya hekima inatupa ujuzi wa kuishi katika mafanikio. Usikize vizuri sana. Haleluya. Imejulikana kwamba hapo awali watu walihubiri injili kwa kudanganya watu. Eti mtu akishaokoka ndiye anakuwa mtu ovyo, ndiye amekuwa sijui mtu wa aina gani, anaonekana tu kama amenyeshewa mvua, yuko tu haeleweki. Hebu sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya hekima ni pamoja na kutusaidia kuishi katika ujuzi na kufanikiwa sana. Amen. Mkianza jambo mfanikiwe sana, ni ina maana mna hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu waliokoka ndio wenye akili. Watu waliojaa nguvu za Mungu ndio wenye nini? Sio ndio wanaendelea kushindwa maisha. Washindwe kwenye ujana, washindwe kwenye ndoa, washindwe kwenye kazi, washindwe kwenye kilimo, washindwe kwenye sijui nini, wamekuwa tu ovyo. Hapana, tafasiri mbaya ya wokovu hiyo. Amen. Tafasiri mbaya ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anapokuja kwetu anatupa roho ya ujuzi na kuishi katika mafanikio. Yaani kila tunachokifanya tunakifanya kinaonekana kweli kimekwenda vizuri. Nikupe mfano. Haleluya. Wanasema Yusufu alipopelekwa kule katika nyumba ya Potifa, alipopelekwa katika nchi ya Misri baada ya kufanyiwa hila na ndugu zake, alipofika katika ile nchi, wanasema kila idara au kila kitu ambacho Yusufu alikigusa, alikisimamia, kilifanikiwa sana. Kwa nini? Roho ya Bwana ilikuwa juu ya nani? Ya Yusufu. Haleluya. Kiwango cha kama ukimfukuza kwenye nchi, umefukuza baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nazungumzia. Kuna tafasiri ya wokovu imewekwa katika kanisa la sasa na hapo zamani zamani, kwamba watu waliookoka ndio watu hovyo, ndio watu hoi, hawajui cha kufanya, wengine hata hawajui kuoga, hawajui kuishi, hawajui kulima, hawajui kufagia, hawajui kufanya hiki. Hey, ukienda kazini ndio imeshindikana, maisha yao, nyumba inaanguka tu, bati zinavuja, kila kitu kimeharibika. Nisikilizeni vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anapokuja kwetu anatufanya tuishi katika hali ya kufanikiwa sana. Anatupa ujuzi, sawa? Haleluya. Anatupa akili, anatupa ujuzi, ufahamu, namna ya kuishi, namna ya kuenenda, namna ya kufanikiwa sana. Kama ni huduma, namna ya kufanikiwa sana katika huduma, namna ya kufanikiwa kwenye kuimba, namna ya kufanikiwa katika huduma ya mwalimu, namna ya kufanikiwa katika huduma yako ya nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu, namna ya kufanikiwa katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Maisha ya ujana, maisha ya ndoa, maisha ya utumishi, Anatupa namna ya kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tafasiri ambayo imekuwa ikienenda huku na kule, unajua mtu akishaokoka siku hizi, huyu aliokoka siku unasikia amechanganyikiwa. Na wakati mwingine si wanasema amechanganyikiwa kwa sababu wanaona uko salama. Kuna vitu unaanza kukaa, unakuta mtu tu amekaa hata nguo haoshi, anasema nahubiri kila siku, nguo hajafua. Mara ukiangalia ameacha kufanya kazi, anaombaomba chakula mtaani. Sasa huyu anameokokaje? Anasema hii roho ya hekima inatupa kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilizeni. Unajua hamjanielewa vizuri. Na naomba msikize vizuri sana. Haleluya. Na maana hii anaposema anatupa ile roho ya hekima inatupa kuishi ujuzi na kuishi katika mafanikio. Haina maana tunahubiriwa mafanikio au tunayafanyia kazi. Hapana. Ile roho inatupa hekima na kuishi kitu hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Inakuwa ni sehemu ya utashi wetu tulivyo. Amen. Yaani sio kwamba ni kitu tunakwenda kutafuta kwa mtu au tuambiwe nenda ukanunue chumvi ya upako au ni kitu ambacho ni roho inakaa ndani yetu na juu yetu, inatuelekeza. Sasa niuliza, Yusufu kwani alitumia mafuta ya upako? Haleluya. Bwana asifiwe. Yusufu alitumia vitu tunatumia leo? Yusufu alikuwa na roho inakaa ndani na juu yake, kwamba ukimweka kwenye ghala au mfano kwenye shamba la kilimo, mambo yanaenda vizuri kweli kweli. Kwa nini? Kulikuwa na roho ya hekima inafanya kazi juu ya Yusufu. Na anasema hata bwana wake akaona amkabidhi nyumba yake yote, asimamie mambo yote, kwa sababu alikuwa ni mtu wa baraka. Akishika kitu, akisimamia kitu, kinakwenda barabara. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuwa kwenye huduma maeneo fulani, wanasema kwamba mjumbe wa Bwana akisimamia kitu lazima kiende tu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Watu wakataka wafanye kama mimi. Naambia, huwezi kufanya kama mimi. Unatakiwa utafute hiyo roho. Hiyo roho ya kusimamia kitu kiende. Sio utafute kufanya kama mimi. Umwambie Mungu, nipe roho ya hekima, nifanye mambo haya yaende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatakiwa ujipime wewe unapofanya vitu vinakuwa vinaenda. Unaposimamia mambo yanakwenda sawa, unaona kufanikiwa au ni kushindwa shindwa tu, kufeli feli, kuanza kutokuendelea. Wewe una nini ndani yako? Roho ya hekima inatufanya tuishi katika ujuzi na pia kufanikiwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu aliyejaa roho wa Mungu hawezi kumhubiri mafanikio. Sawa? Huwezi kuanza kumhubiri mafanikio, unamhubiri mafanikio ili iweje? Hauwezi kumhubiri mafanikio. Unatakiwa umwambie aanze kuyaishi kwa sababu ni roho inayotenda kazi kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu umesikia vizuri? Unapojaa nguvu za Mungu umeomba hapa, lazima uelewe kuna sehemu inaitwa roho ya hekima iko juu yako sasa. Na hiyo roho inatakiwa ikupeleke yenyewe kwenye kufanikiwa kwenye mambo yako unayoyafanya. Sawa? Ukiona ndio kufeli kunaendelea, ndio kushindwa kunaendelea, basi ujue si salama, kwa sababu tafasiri ya roho ya Bwana kuwa juu yako ni kuishi katika ujuzi na kufanikiwa sana. Na ndio maana Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, yani kila idara alipogusa mambo yalianza kwenda, mpaka mfalme akasema, nimpe huyu nafasi awe anasimamia mambo yangu, maana akisimamia kitu, akigusa tu mkono kinaenda. Kwa hivyo huwezi kukaa unanifundisha mafanikio mimi miaka yote, unanifundisha mafanikio wakati ni roho iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utanifundishaje mafanikio niwe na namba chumvi kila asubuhi? Utaanza kunifunikia mafanikio niwe na naoga mafuta? Hapana, ni roho inakaa ndani yangu, si ndio? Kwa hivyo itanifanya nifanikiwe katika mambo haya ninayoyafanya.
Kwa hivyo ni lazima uanze kukiri na kuishi hicho kitu. Nina roho ya kufanikiwa. Hata na hizo ndoto za kuoga, mimi niko darasani, nimerudi primary, hizo achana nazo. Uanze kuona unafanikiwa. Na ni roho inayotenda kazi kwako. Ubadili maisha yako kupitia roho ulionayo. Maana maisha ni roho. Bwana asifiwe. Mtu mwingine ni Daniel, sawa sawa? Daniel naye alikuwa kwenye ufalme, sawa? Wa kigeni. Lakini Daniel alionekana mtu wa tofauti na watu wengine. Wanasema roho njema ilikaa ndani ya Daniel. Ile roho njema ukiifuatilia ni roho ile ya Bwana, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kilicho ni kufanikiwa, excellent, kitu kilicho bora kilikaa ndani ya Daniel. Yaani roho bora ilikuwa ndani ya Daniel. Sio bora roho, roho bora ilikuwa ndani ya nani? Daniel. Kwa hivyo alipoenda katika ufalme, aliposimamia uwaziri na chochote, mambo yalikuwa yanakwenda kwa sababu alikuwa na roho ya hekima ndani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawafundisha ili kwamba muelewe, mtafundisha watu wengine, sawa? Mtawakuza wengine. Watu watakuja hapa wakati mimi nimewaachia ibada muiendeshe, maiendeshaji. Mnasimamiaje makusudi ya Mungu? Sio nisikie mara hiki kimefeli, mara kimegoma hiki, mara kinagomaje? Kila kitu kitakiwa kiende kwa sababu nyinyi mna Mungu huyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu mnaye, ibada iende. Kila kitu kiendelee, mazingira ya kanisa yaendelee. Watu wakija wahudumiwe, si ndio? Maana tunaye roho ya kutupa ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu waliookolewa sio watu wapumbavu pumbavu. Amen. Watu hoi hoi tu. Watu walioshindwa shindwa? Hapana. Hiyo hapana, Biblia yangu haionyeshi hivyo. Na katika Kiingereza wanasema spirit of wisdom is a spirit that gives us practical insight. Inatupa kuwa kufanya vitu kwa undani wa matendo. The skill of living successful ni ujuzi wa kuishi kwa kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaenda kwenye kazi unakuta wanaofeli watu wa Mungu. Haya, naenda darasani, nilikuwa nasikia kwenye shule huko eti wanaofeli mitihani watu wa Mungu. Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana roho ya Mungu imekosa kufanya kazi katika maisha yetu. Haya, ukienda kwenye sijui maisha ya kawaida, wanaoendelea sana ni watu wa mapombe, wapagani watu. Lakini watu wa Mungu ndio wamedumaa, ndio wameshindwa, ndio wanaendelea kuyo. Alafu wanasema ni vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Wanasema vita vya nini? Walokole watakwambia vita vya kiroho ndio vinafanya tuendelee kuwa katika hali hiyo. Wakati mwingine tunatakiwa tuanze kuishi roho tulionayo. Haleluya. Roho tulionayo ni roho aina gani? Roho ya kufanikiwa sana. Hekima. Haya. Na fanya mambo kwa kufahamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikupe mfano mbaya lakini utanielewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Emma, unaonaje umeambiwa upike mboga? Umeletewa samaki mmoja mmoja tu. Sawa? Alafu ukachukua kopo zima la chumvi ukaweka ndani. Samaki huyu. Alafu unatoka hapo kitu kibaya unanena kwa lugha. Unafanya kazi lakini huna ufahamu. Unafanya mambo bila ufahamu. Ina maana wewe una shida ya kiroho. Sio ya kimwili, ni ya kiroho hiyo. Bwana asifiwe. Au uchukue sukari kilo nzima. Umeambiwa upike chai chupa moja. Alafu ukachukua ukatoboa ile karatasi ukamwaga yote ndani. Alafu ukaletea watu mezani. Hii ndio sukari chai nimewaletea. Karibu sana wageni. Alafu unanunua mandazi naye na sukari, chai yenyewe imejaa sukari. Alafu wewe ni mlokole kamili. Unanielewaje hapo? Bwana asifiwe. Wakuuliza ulionja? Kuonja nilionja. Na ulikuona sukari ni nini? Mimi nilimwaga yote. Si mlisema tupikie chai. Ina maana unafanya mambo bila ufahamu. Hii ndio inafanya watu waanze kushtuka kwamba wokovu ukoje kama mnaishi kwa namna hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni lazima uelewe kwamba roho ya hekima inafanya tuweze kuishi kwa kufanya kila jambo kwa ufahamu. Usifanye mambo kama hujui, sijui. Hujui nini? Nitakiwa ufanye vitu kwa kujua. Ninafanya hiki kiko hivi. Ninaelewa iko hivi, inatakiwa iende hivi, inatakiwa ifanyike hivi. Sasa kama haujui, basi kuna shida za fahamu za kiroho. Bwana asifiwe.
Ukitaka kuoa Emma, sawa, unafanya kwa ufahamu. Sio unakutana na binti barabarani unamwangalia mguu chini juu, unaangalia mpasuo unanyoka, unachukua namba ya simu. Unaitwa nani? Veronica. Haya, nipe namba ya simu. Mimi naitwa Emma. Unasali wapi? Sinai Pentecost Usagara. Unasali wapi? TAG mjini. Ehe. Mjini wapi? Huko. Ehe, sawa. Tuanze kuchat. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaendeleaje? Maana nimekupenda. Basi naomba uje kwangu hapa Kirumba tuanze kuishi. Hiyo ni huu ni ufahamu. Unakuta watu wanaoa hivyo sasa. Huo sio ufahamu. Unafanya mambo bila ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unashtuka. Kumbe huyu mtu ana watoto watatu aliacha kijijini. Emma, umenielewa ninasema nini? Inaitwa unatakiwa ufanye kila kitu kwa ufahamu. Ufahamu. Ina maana wewe una roho yenye ufahamu, yenye ujuzi. Fanya vitu mpaka watu waseme yes. Si ndio? Imekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jipimeni katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unayafanya mpaka inabidi sasa tushangae, huyu mtu anafanyaje hivi sasa? Hivi ndio nini sasa? Kwa maana hekima haipo. Haufanyi kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtu ananiambia, nilikuwa nimeenda tu kumtembelea yule kijana, siku hiyo tukaanguka na mimi nikapata mimba. Hauna ufahamu. Ulikuwa umeenda kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu anazungumza hivyo, anakuambia sasa ndio umsaidie. Umekosa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hii zinaa inaletanga mimba, haujui mpaka leo, mpaka hapo ulipo. Haujui zinaa inaleta magonjwa. Hujui. Haleluya. Alafu unaweza kusema nilishtukia tu nina mimba, ni siku ile nilienda kule. Umekosa ufahamu. Tukishaokoka tunatumia nini? Tunaishi kwa, tunakuwa na ufahamu. Kuna kitu tunawekewa roho ya nini? Hata kama tulikuwa mbumbumbu wale wajinga kabisa, tunawekewa roho ya nini? Ya ufahamu. Tunafahamu. Tunafanya nini tufanye, nini tusifanye. Tutende nini, nini tusitende. Sawa? Kuna namna ya kuvaa. Unafahamu namna ya kuvaa. Unajua kuna watu wameokoka lakini hawajui kuvaa. Unaelewa hivyo? Ameokoka roho lakini mwili hakuna kitu. Hajui kuvaa. Ana miaka 35, yupo kwenye ndoa. Baba anavaa nguo imebana imeshika. Wewe huna ufahamu pamoja na kuolewa. Unaonyesha nani miguu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Ina maana bado una shida kwenye ufahamu wako. Bado unaangalia umbo la nje. Wanawake walikuwa wanaangalia mazingira ya kiroho yakoje maishani mwao, wawe lango la kuingiza mambo mazuri kwenye familia. Wewe unaangalia umbo tu, unachubua, unachubua, haujui kwamba umekosa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yusufu alipokaribiwa na ile mwanamke wa Potifa, alisemaje? Wewe si mke wa nani? Wewe si mke wa mfalme. Wewe si mke wa Potifa. Nitakuchukuaje wewe? Nifanye jambo kama hili mbele za Mungu wangu. Alikuwa na ufahamu. Unanielewa kweli? Alikuwa na nini? Wewe ni mke wa mtu, nikuchukueje? Ufahamu unaniambia makosa. Kwa hivyo sio roho, ni ufahamu. Unajua tunasema kwamba alikuwa roho sana. Sio kiroho sana, alitumia ufahamu. Hii inaitwa roho ya hekima. Mimi najua wewe ni mke wa nani? Mwenelewa? Nitafanyaje haya na wewe? Hiyo inaitwa roho ya hekima. Ana ufahamu Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia tulale pamoja, hujanioa. Unasikia hiyo roho ya nini? Roho ya ufahamu. Hivi tunaelewa basi watu wengine wameokoka lakini ufahamu haupo. Ndio lugha rahisi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaniambia niende kulala kwako, mimi ni mtoto wa sekondari. Sawa? Nitaendaje kwako kulala mimi mtoto wa sekondari? Ufahamu wangu unaniambia ni makosa. Sio roho, ufahamu. Yaani ni roho ya ufahamu inaniambia wewe unafanya makosa, siwezi kufanya kitu kama hiki. Siwezi kwenda. Mimi huyo na vitabu vyangu nimekimbia. Si nikapata matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaona sasa kumbe inamaanisha roho ya hekima ni salama kwa maisha yote. Si ndio? Maisha yetu yote yanasimamiwa kwenye hekima. Unaweza kuwa umeokoka lakini hekima hii wapi sasa? Haleluya.
Iwapi hekima ya Mungu ndani yetu? Tutaangalia kwenye maisha. Amen. Tutaangalia kwenye mwenendo, tabia. Huu ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaingia kanisani na vazi mpaka sisi tunaanza kuogopa. Tukikuuliza umeokoka muda gani? Na miaka 5 kwenye wokovu. Hey, see. Na umevaa hivi? Mbona tunakuogopa? Ina maana huna ufahamu namna ya kuvaa. Kwa namna pia unaweza ukaongea sasa huku kuongea siko, unaongea ni kama huna ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo roho ya hekima inaangaza maisha.